Ndio maana unaona nyakati za leo mafundisho ya uongo yamekuwa mengi mno, na kila mtu akianza huduma anajiita nabii mtume, nabii mtume, nabii mtume. Sina ugomvi na manabii, sina ugomvi na mitume, sina ugomvi na wachungaji, sina ugomvi na walimu. Nina ugomvi na elimu za uongo, nina ugomvi na elimu za machukizo, za madanganyo, na elimu ambazo hazijengi, zinambomoa mtu na kumletea uharibifu wa kudumu. Unisikilize mwana wa Mungu, kama ndivyo ilivyo basi, kumbe kuna alama ulizowekewa na alama hizo zinaweza ziondolewe kwa sababu ya elimu za madanganyo. Utaniuliza maswali, mtumishi, basi sasa huyu Yesu alikuwa tu, pamoja na kwamba yeye alikuwa mwanadamu, lakini alikuwa Mungu bwana. Nasema sawa, alikuwa Mungu, lakini nataka nikuonyeshe hata wale wazaliwa wa kwanza waliokuwa wametengwa na Mungu kwa kusudi wakapelekwa kule Babeli kipindi cha mfalme Nebukadnezar.